Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kitu cha kwanza ni kufanya bidii ya kipaji chako kufika kiwango kinachobebeka. Maana unaweza kuwa na sanaa yako lakini haibebeki. Yaani kwa lugha nyingine, hata ukiingia kwenye soko inakuwa shida. Sasa kuna mbinu za kufanya ufikie kiwango. Kwa mfano, wewe unakimbia, unaangalia viwango vya kawaida, unatakiwa ukimbie kilomita ngapi kwa saa. Lazima viwango hivyo ufike kwanza. Ukishafika hicho kiwango, unatafuta utaratibu wa kujisajili, kujitambulisha. Ukishajitambulisha, maana yake unakuwa rasmi na kuna utaratibu wake. Baada ya hatua hiyo sasa unaingia katika hatua nyingine ya kukufanya uendelee kubaki katika sanaa. Sasa wakati fulani tunaweza kufikiria tu automatic, ukishakuwa na kipaji fulani jamii itakuona kwa kuchakarika. Wakati mwingine unaweza kuwa na maarifa au sanaa yako, lakini tafuta mbinu za kutoka. Kuna mikopo kwenye halmashauri zetu, kwa mfano, kuna 4% ya makusanyo ya fedha za halmashauri yanatengwa kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya kina mama, 2% kwa ajili ya walemavu. Mkijikusanya vijana 10, hata kama nyinyi ni waigizaji, huenda mkawa na jambo lenu la kufanya. Mnataka kuanzisha shamba dogo la bustani, hilo hicho kisababu peke yake, mkiwa na andiko zuri, mnaweza kupata mkopo, mnafanya shughuli zenu, mwisho wa siku mnafanya sanaa. Hiyo ndio njia nyepesi ya kupita. Sanaa kama sanaa zina utaratibu wake wa kupata fedha, na fedha hizi tunazungumza ni fedha za ufadhili. Kwa hiyo la msingi ni kuunda vikundi, mnavisajili, mnatengeneza vikundi vyenu, mnatengeneza andiko, alimradi mnaweza kwenda kwenye halmashauri mkauliza vigezo ambavyo vinaweza kuwafanya mpate mikopo.